Mkono wa kulia weka mbinguni, mkono wa kushoto shika kwenye moyo, shika kwenye moyo wako. Oh. Fumba macho yako pale ulipo, fumba macho yako, inamisha kichwa chako chini mbele za Bwana. Sema, e Yesu,
Ee Yesu,
umenifuata mimi
umenifuata mimi
ili uniokoe roho yangu
ili niokoe roho yangu
nipate uzima wa milele.
nipate uzima wa milele.
Yesu, mimi mwenye dhambi, naona haya mbele zako,
Yesu, mimi mwenye dhambi naona haya mbele zako,
nina dhambi nyingi sana,
nina dhambi nyingi sana, naomba unisamehe.
naomba unisamehe. Tangu leo futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
Tangu leo futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
E Yesu, nipe neema, nipe msaada wa kushinda dhambi.
Ee Yesu, nipe neema, nipe msaada wa kushinda dhambi.
Simtaki shetani tena, siyataki mapepo tena.
Sitaki shetani tena, siyataki mapepo tena.
Kuanzia leo nikumbatie, niwe wako.
Kuanzia leo nikumbatie, niwe wako.
Umenitafuta kwa bidii.
Nitafuta kwa bidii.
Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Amen.
Amen. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, tayari Yesu, usiondoke, kaa hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo. Kuna mtu nyuma yako anakupa karatasi, naomba nichukue karatasi hilo, andika jina lako, tujue unakaa wapi, ili tukianza kuombea watu wenye matatizo tujue uko wapi, tuje tukusaidie mpaka nyumbani ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka wahubiri tufike nyumbani kwao? Sasa tulia hapo ulipo. Wahudumu naomba wape karatasi nilizowaambia, muwape fasta fasta, andika jina lake. La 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 la. Wewe ni mtu wa kwenda mbinguni sasa. Tuonane. Tuonane bandarini kule. Sasa nisikilize hapa hapa, naomba watendakazi wawe hapa kama wa 6, 7, 8 wakae hapa. Tunaomba sasa hivi, nataka kila mtu, una tatizo gani? Unaumwa nini? Una shida gani? Una ugonjwa gani? Kila ugonjwa unakwenda kuondoka, kila giza linakwenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikisha kuomba namna hii, tukisha kuomba namna hii, hapo hapo angalia, utakuta umeshafunguka tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoka, nenda kamwambia mtendakazi pale, watasimama hapa. Napoongea huduma uwepo hapa mara moja, utawaambia watu hao kwamba mimi tayari nimepokea muujiza. Kwa nini? Nataka tulitoe giza, nataka tulitoe giza. Bwana Yesu asifiwe. Giza lazima liondoke. Tuko tayari giza liondoke? Tuko tayari mapepo yaondoke? Kule nyuma, naomba sasa, tunaomba kwa ajili ya wote. Uko kule nyumbani unasikia injili, neno linapenya huko huko uliko. Uko kitandani umelala, neno linapenya huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shika pale panapouma. Ni mtoto wako anaumwa, shika panapomuuma. Labda haongei, labda hazungumzi, labda na matatizo yote yale, au wewe mwenyewe unaumwa kiuno, mgongo, kichwa, tumbo, mguu, ulipata ajali, ulipata ajali, miguu haifanyi kazi vizuri, mikono haifanyi kazi vizuri. Pale ulipo, nataka kuomba sasa, nataka kuomba.